Sasa like nilianza sasa kupata kipindi nilikuwa chezea kule kunani, nilikuwa chezea masomo. Sikuwa na ndoto sana kivile kwa sababu nilikuwa bado niko mwoga mwoga, yani sipendagi mtu akuniumiza mimi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikiona vile mtu anavunjika, navunjika wasema mimi naye. Unaona, lakini hivi mugoli nakatamani sana like naweza hata matimu zengine ama batu baniita hata kutimu kama tu venye kuko ma state zenye kuko kwa matimu kuu imwa tu state inaniambia tunamtaka ule goalkeeper wa Ora United yake tudakie.
Okay. Kwa hiyo unawishi kuwa na dakia timu kubwa kubwa za timu zingine state.
Mhm. Eh, hata sisi asiye hivi kwa Wakongomani baniite tu banilipe niende daka.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Son TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliyeingia madarakani afa akamaliza muhula bila kulaumiwa. Leo niko Louisville, Kentucky. As you can see, niko na Sara, mtoto mzuri, au sio?
Mm.
Tunapiga mastori hapa moja mbili tatu. Habari yako?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Mbona kibaridi vipi?
Si unajua nini? Hakuna tena vibe.
Jua nini hakuna vibe sasa?
Yeah, mi kukikuwa vibe na mi ndo nakuwa na vibe.
Mbona mimi niko na vibe, naona unatakiwa una vibe.
Hapana.
Nikahisi uko unasikia baridi juu uko mwenyewe labda.
Hapana.
Okay. Karibu sana ndani ya Son TV. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara.
Naitwa Sara.
Yeah.
Hilo ndio jina lako kamili.
Hapana.
Jina lako kamili. Hebu tuambie jina lako kamili. Unajua ni mara ya kwanza tunakuoji. Tujue majina yako kamili.
Aya, mimi sipenda kusema jina langu kamili.
Hilo la Sara lilitoka wapi?
Ili, cause niko Muslim. Yeah, kutoka ku madrasa ya Muslim.
Oh,
Yeah.
inaonekana una jina la asili kabisa.
Mm?
Inaonekana una jina la asili, that's why upendi kulisema.
Ah, sijui kama mimi napendeleaga tu kuitwa hilo kwa sababu mimi mwenyewe nilipendaga hilo.
Okay. Wewe ni kabila gani?
Mie?
Eh.
Eh, mi ni mzoba.
Okay. Ah, majina ya Kizoba hayo inaonekana ni makali mpaka unaficha jina lako. Okay, Sara ni mwenyeji wa state gani labda?
Oh, mi nakaa Kentucky, Louisville.
Okay. Una muda gani hapo Louisville?
Niko na miaka 2 naelekea kwa miaka 3.
Okay. Unaionaje Louisville? Iko sawa?
Mhm.
Au tamaniji kutoka?
Eh, yani hapa tutabanana hapa hapa.
Au sio?
Mm.
Sawa bwana. Sara, niliona kwenye interview unahojiwa na Kaka Jambaz TV.
Mm.
Sasa nikaona ulikuwa na vibe sana, ila hapa umeniangusha, unaongea kwa upole. Why? Au kwa sababu uliokuwa na wasema hawapo hapo.
Ah, hapana, unajua kwanza ile ilikuwa ni siku ya kulikuwa kuko game. Hata ukienda angalia ile interview yangu ya kwanza utakuta kuko kipande kule kumwisho kule.
Okay. Uh-huh.
Sikuongeaga sana kwa sababu mimi ni mtu mwenye napendaga vitu vya vibe.
Okay.
Kingine napendaga sehemu zenye kuko vibe na mimi ndo nikuwe na vibe. Kwa sababu mtaweza nikia kunifanyia interview kama hivi lakini unakuta sina vibe na mimi mwenyewe. Hakuna mavibe na mimi sina vibe.
Okay.
Mhm.
Sawa. Kikubwa sana ambacho kilifanya nikutafute
Mm.
ni kuhusiana nazoea kukutana na posti zako ambazo unaposti labda uko goalkeeper. Natamani kujua Huwa ni kweli kabisa huko goalkeeper au huwa tu ni vibe unaenda huko kiwanja unashika mapicha unarudi? Unakuwa goalkeeper kweli? Unacheza mpira?
Hapa like ukiangalia mastate za mingi kushaka matimu za wanawake.
Yeah, of course.
Mimi nakwaka ku hapa Louisville kuko eko timu yenye iko naitiwa nani Aura United FC.
Okay.
Ni timu ya wanawake na tuko na masupport ko ni timu yenye iko nafanya vizuri sana kwa venye mimi niko naona, tukiachana kwanza na kukua goalkeeper, iko nafanya vizuri sana, tuko na baplayer ba mzuri. Niko goalkeeper wabo mie, kama unaweza ukakumbuka kama clip zenye nilipostigi niko na daka, japokuwa sina vizuri sana kivile, lakini mie ndo goalkeeper wabo.
Okay.
Mhm.
Sawa. Ulianza baada ya kuanzisha hiyo timu au ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya tangu zamani?
Ni kitu kenye nilikuwa nafanya lakini sio kwa kukua mutimu.
Okay.
Afrika nilikuwa na daka lakini sikukuwa na dakia aseme matimu kama vile tuseme selection, hapana. Nilikuwa na dakia bakakangu.
Oh, kunyumba mnajifurahisha.
Eh, watoto wa dada yangu hivyo.
Okay. Ni kwa nini uliamua kuwa goalkeeper na sio position nyingine?
Kwa sababu mkucheza mpira, nafasi yenyewe napendaga kucheza, unaweza kuta tuko watu wa mengi ko nakaa na try vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushaikutana na changamoto yoyote labda unapokuwa uko golini ukajuta kuwa goalkeeper?
Changamoto?
Eh.
Mi hapana. Maneno yanakuwaga yako, lakini changamoto hapana.
Mhm. Okay.
Mm.
Na huwa wanakusupport nyumbani labda wewe unacheza mpira?
Eh, especially sana mama yangu.
Okay. Alafu dadi huwa anasemaje?
Go back. Huyo tena familia huyo.
Ah, ah, Ninavyomjua dadi ni mtu anapendaga mpira sana. Inaonekana anakuja hata kuangalia unapocheza mpira. Mshawahi kucheza mechi?
Eh, nilikuwa cheza za zile zile za shule zile.
Dadi anasupport kuja kuangalia au vipi?
Ah, hajawahi kukuja kuangalia lakini sidhani kama anapenda kuja kuangalia na hajawahi kusema kuhusiana na hivyo kama atakia kuangalia.
Okay. Ah, kwa sasa una mahusiano?
Taka nicheck. Um, mahusiano? Yeah.
Mbona umefikiria sana kabla ya kujibu?
Eh, inabidi nifikirie kwanza. Go back, go back.
Why? Hmm?
Ndio hivyo.
Okay. Ah, vipi boyfriend wako hajawahi kukwambia mimi sipendi mwanamke wa kucheza mpira au huwa anakusupport?
Yeah. Sema kweli,
Mm.
hajawahi kusema kitu.
Okay.
Mm.
Sawa. Hivi unakuwa na ndoto labda kucheza mpira, mpira unaucheza kufikisha sehemu fulani au unafanyaga tu just for fun?
Ah, asasa like nilianza sasa kupata kipindi nilikuwa chezea kule kunani, nilikuwa chezea masomo. Sikuwa na ndoto sana kivile kwa sababu nilikuwa bado niko mwoga mwoga, yani sipendagi mtu akuniumiza mimi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikiona vile mtu anavunjika, navunjika wasema mimi naye. Unaona, lakini hivi mugole nakatamani sana like naweza hata matimu zengine ama batu baniita hata kutimu kama tu venye kuko ma state zenye kuko matimu kuu imwa tu state inaniambia tunamtaka ule goalkeeper wa Aura United yake tudakie.
Okay. Kwa hiyo unawishi kuwa na dakia timu kubwa kubwa za timu zingine state.
Mhm. Eh, hata sisi asiye hivi kwa Wakongomani baniite tu banilipe niende daka.
Sawa, labda ikitokea uh, selection bafanya selection ya bachezaji ba banamuke ba Kiafrican ba bacheze na banamuke ba kizungu labda au ba Spanish, So afu unabahatika kuchukuliwa kama goalkeeper.
Mm. Mm.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiahidi mbele za watu labda utakifanya ili kuonesha ubora wako?
Kwanza naweza nikamtanguliza Mungu mbele.
Okay.
Eh, kwa sababu kila njia yenyewe mtu kwa anapitia ni Mungu ndiye anataka apitie.
Okay.
Yeah. Naweza nikafanya like naweza nikajitoa sana kama vile venyewe baba alijitoa mpaka ukaa kunipata mimi, na mimi naweza nikajitoa, na basi ombi sana Mungu tuwini, kwa sababu tukiwini
Kwa nini? Eh,
yeah, wana wauni wangu wapo sana tu.
wauni wako una maana gani?
Eh, si wanangu tu mafansi nini,
Kwa mkiwini utafanya nini? Mkiwini utafanya nini?
tukeni vibe sana yani.
Au sio?
Eh.
Ah, vipi mikwaju ya penalty wewe unatoa?
Unajua timu yetu iko na maplayer ba mzuri sana
Okay, but professional.
sana,
Oh, really?
yeah.
Okay.
Ko kuna kuwaga baadhi ya watu tangia nianze kudaka tushakuwa na kitu kia wiki na masiku tuko naenda kufa practice kila siku Monday to Sunday.
Wow.
Kama leo kulikuwa practice, bengine hawakupatika kufika kwa sababu ya baridi. Kuko baadhi ya watu mule tangia nianze kudaka sijawahi kudaka mpira wake.
Mm.
Za wengine unaweza kuta naweza mbatu, unaweza kuta mbatu wangapi nikaweza wote nikashindwa kwa watu wawili ama watano.
Wow. Wow. Mm. Ina maana kuna watu wanawake ambao wana vipaji vyenye ubora wa hali ya juu.
Eh. Yani usikie tu.
Sawa. Ah. Kwa wale wanawake ambao huwa wanadharau mpira, wanaona ni vitu vya wanaume hivi, siwezi nikavifanya au siwezi nikacheza, unaweza kuambia kitu gani right now?
Mm. Naweza nikawaambia afate kile kenye moyo wake unasema.
Okay.
Unaweza kuta like kuko batu wema na kuwaga unakuta anapenda kucheza mpira lakini anaanza waza mamangu ama unakuta nilimwana kwa shina ina bibi. Na. Lakini kama unapenda omba chance. Fuata kile moyo wako unasema usikobe mama sema kana nilikuwa nataka nisome ili nikuje kuwa mwalimu na mwisho wa siku nakuja kuwa DJ ama nakuja kuwa polisi. Unaona?
Mm.
Vitu ni mtu ni kujaribu jaribu pale na kusikiliza pale kwenye moyo wako unasema.
Okay.
Mhm.
Sawa. Ah, mi najua wanawake wengi wanakuwa na ile wasiwasi labda kucheza mpira nitaonekana aje, labda kuna mwanaume ambaye kuna naye hapendi vya mpira, lakini wewe hujawahi kumuuliza boyfriend wako labda hiki ambacho nakifanya kwako nakionaje, ume accept sile najiua huku, kumbe wewe upendi, alafu tukishaanza maisha ya ndoa unanibania bania.
Ah, hawezi kuwa na nani na kipingamizi kwa sababu ukinipenda inabidi upende na yani unipende kwa kila kitu, yani kila kitu, kama vile mimi naweza kupenda kwa kila kitu na wewe hivyo hivyo.
Okay,
Eh, kwa sababu tukisema ukatazana vitu hata mimi naweza nikakukataza kitu kenyewe unapenda na ukashindwa kunani kukiacha.
okay. Kwa hiyo unatarajia labda ukiolewa utacheza mpira?
Kwa kama chance iko weko naweza.
Okay.
Eh,
Isipokuwepo ndo kwa heri, bye bye.
hapana.
Usiseme eti labda akikupenda kupenda vyake vyote.
Eh, kama kule kuko unaweza kuta kuko zingine state hakuna vya hivyo.
Anakuruhusu right now. Oh. Eh, ina maana jamaa iko ingine state.
Labda kwetu zako mtu wa gym gym nini?
Yeye jamaa iko state gani? Haiko hapo. Na ni mtu wa gym.
Hapana.
Sawa. Tukiachana na maisha ya soka, labda ni kitu gani kingine huwa unajihusisha nacho?
Tukiachana na maisha ya soka, kitu gani kinakajihusisha nacho?
Yeah.
Nakajihusisha sana na nani na kupika,
Pika ku restaurant au wapi?
Eh, vitu vitu ya no, tunapika kunyumba, sio familia yetu wote tunajua kupika, mtoto mpaka mjukuu.
Au sio?
Mm.
Unaambia mnafanyaga mashindano ya kupika.
Hapana, niko na badada yangu, unaweza kuta alikuwa apika chakula kuta ukilio, namsaidia.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa. Sara, swali langu la mwisho. Ukitaka kudate na mwanaume, type yako ya mwanaume huwa ikoje labda mwanaume wa aina gani? Sara anaweza ingia naye kwenye mahusiano.
Eh, mi sinaga type.
Unaona type?
Mm.
Uangaliagi mfupi, mrefu, gym.
Hapana.
Kwa jamaa yako ana look like how? Iko hai. Iko, ni tall, iko short, ni bonge au iko aje?
Eh. Iko tu wa kawaida.
Au sio?
Eh.
Neno moja kwa ex wako.
Ah, hapana eh. Asubiri asubiri nianze kupendeza njoo kuja kuniona kwa sababu vitu bado havijakuwa sawa.
Ex wako aje kukuona ukianza pendeza.
Mm, mi sinaga shida na sina kinyongo na yeye, like kama tu ni kusalimiana, kama anapenda kuforce bifu, mi siforce bifu. Moyo msafi.
Lakini unamruhusu aje kukusalimia home, sio mbaya.
Kama taingia mwetu sawa.
Basi hata nje au vipi?
Hapana.
Neno lolote la kushare na watu tunapomaliza kipindi chetu.
Oh, naweza nikasema like kwa zile interview zenye baliona, right?
Mhm.
Kuko benye balipenda, kuko benye bakupenda, kuko be bashanipigia masimu bakunipigia masimu. Naweza nikasema kwa wale wenyewe wakupenda na wakufurahishwa na vile vitu, banisamee na mimi niko mwanadamu.
Okay.
Wanasikia na bile na wajue kwanza, ewe nao wajue kwanza mpaka ule anashinda anasema vile kuko kitu sikukurupuka kama mimi sikuchanganyikiwa tu kufika tini nipande pale kwenye interview nianze sema vile. Hapana. Ko
Hivi
nawapenda sana na wale wenyewe wananipenda, nishaona mafansi ni wengi nawapenda pia.
hivi ni neno gani unalijutia kuliongea siku ile?
Neno gani?
Mm. Mpaka watu wanaongea sana. Labda neno gani liliogusa sana?
Ah, neno la kuongea ukweli.
Kuongea ukweli unamaanisha nini?
Mm. Mtu akiambia ukweli ndo anakaka nakasirika.
Oh.
Eh,
Kuna watu uliwaambia ukweli.
ukweli unauma.
Na ulikuwa ukweli gani huo?
Eh, nimwambia kuna mafunzo. Aliozaka na mafunzo eh.
Michezo. Au sio?
Na iko najichubua alafu anakataa jichubua. Unapaka mkorogo alafu unakataa upake mkorogo. Wewe mshamba ni.
Jesus. Asante kwa muda wako. Watazamaji, tumeupiga mwingi na Sara, mtoto mzuri kutokea huko Louisville, Kentucky. Of course namjua tangu kempo pale maeneo ya nitaje village yako ni
Yeah.
namjua tangu maeneo pale alikuwa anaishi Ele Trua, so sasa hivi ameshachangamka. Alikuwa mpole sana Afrika mtoto. So tumepiga mwingi hapa ndani ya Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane. Subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.